Yako hapana kuwa na mapesha. Mimi nakuya hapa, nakuja naacha mataifa hapa, nakupigia matele. Matele yako naita, inaita tu, inaita tu. Hapa nakupokea. Kana napokea naongea kidogo tu afu nakata. Na unajua kabisa venye nakuya hapa mimi nakuja kwa ajili ya kufuata makodi yangu.
Halo we. Halo tena.
Eti alo wewe. Ananiambia singeli huyu mbwa.
Gari na mwezi hapa mbovu.
Ndio namtafuta jimalize kwanza.
Basi labda.
Yaani kifupi nimepanga nyumba kali eti eh?
Ah, nyumba kali ila kwangu mimi hili ni bangalo.
Ah, mimi kwangu ni kasri ambaye ndo anaishi.
Sasa kasri lazima lingekuwa na wanawake wengi wengi wale mathulia, kina ule kina nani wapo, mbona sijawaona?
Wapo. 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 Kina Sultana wapo. Mke wangu ndo namuita Suria.
Wanatakiwa wawe wengi, afu mkeo ukimwita Suria unamdhalilisha.
Yule
Suria ni mtu ambaye bado hajafikia hadhi ya kuwa na mfalme.
Suria nini?
Wewe sio mfalme kwani katika ile bangalo?
Sultana.
Action.
Sultana.
Kwa hiyo wewe ni sultana.
Sultana si ndo mwanamke?
Eh.
Sasa huyo ndo mke wangu ndo Sultana.
Ah, nikajua ni wewe.
Ah, mimi nakuaje sasa Sultana wakati mimi ndo nalipa kodi?
Kwa hiyo wewe sultani.
Mke wangu Sultana.
Ila sultani alipi kodi.
Sawa.
Kasri ni lake. Wewe hapa umepanga.
Sawa.
Ingia kwenye pointi.
Kwa nini nakwambia wewe mbinafsi? Wewe una maisha yako. Si ndio? Unajua wapi pa kupata hela, maisha yako yanaenda vipi, lakini hawa ni watu ambao bado wanatutegemea, kaka zao. Sasa leo tumeuza, kesho kesho kutwa hawa wakiparaganyika, wadogo zetu hawajaenda kupakatwa.
Wapakatwe tu. Wanaona wapakatwe watu wameuza nyumba za urithi. Watu kibao tunawajua huko wasanii wa muziki wanapakatwa. Wapakatwe tu kimpango wao.
Au sultani ulitakiwa hili lile kasri lako. Wewe sultani mwenyewe lile kasri ni lake, wewe hapa umepanga
Lile sio lake, kaigizia tu yale maigizo.
la kwake, la kwake.
Ni maigizo, sikia nikwambie.
Sawa. Bwana.
Hii.
Yesu hapo tunaanzisha kwa.
Oh, twenzetu. Ah, mimi sipendagi hiyo. Twenzetu.
Twende action.
Unasikia?
Ah.
Hii nyumba tunaitegemea na hasa hawa wadogo zetu wanaitegemea zaidi yetu, kwa sababu si tayari tuna michakato tunaifanya, tunaingiza mambo yanaingia yanatoka na vitu kama hivyo, umeelewa? Lakini hawa bado, hawa ndo wanakuwa wanatakiwa hii nyumba waendelee kuishi hapa kwa ajili ya usalama wao. Tukiuza hii hawa wanaparaganyika, wanaenda kwenye maisha mengine mengine ya udhururaji au uhangaikaji.
Za mwanzo.
Abdulkarim kakasirika. Director ananuna, mwanangu, tumalize.
Ah, tumalize hapo.
Okay, twende after action.
Lile anaigizia tu sio lake.
La kwake.
Ah, tufanye la kwake basi.
Ndio.
Ah, fanya la kwake basi.
Hata kama kwenye maagizo, kwani script kaandikwa nani?
Ah, sasa haya fanya hivyo unavyotaka wewe basi. Ah, basi akubali basi.
Unataka kuondoka ndo anakuja. Bwana hajanitia hiyo.
Unaniuzi bwana.
Twende hapo swala la kwake.
Tufanye director kamwandika nani?
Sio la kwake, lile naigizia tu.
Ah, twende. Ah, twende.
Bishabisheni hapo kama hatufanyi hivyo tutata full game point.
Ngoja. Ah.
Okay?
Twende after action.
Nyumba ina jina lako?
La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wakina nani? Na nani? Na nani? Na nani?
Amina. Ah, nimesita kidogo. Ah, twende. Ndio ulichoniitia hicho. Ah, basi endelea na eh?
Njoo basi samani bwana. Wewe naye una paniki paniki. Sikia ndugu.
Bwana uje sultani.
Pigana! Anataka kupigana.
Bwana hivyo Tulia.
Basi. Oya, mnampa kichwa.
Tulia basi kaka. Mmeniachia.
Njoo, njoo, njoo.
Sogea mkeka wangu. Ah, sogea kwenye mkeka.
Unataka mkeka?
Mkeka ni mkeka wangu. Sogea basi. Sogea kwenye mkeka wangu.
Maukaza tumalize.
Kwa hiyo yeye achisha hapo.
Time.
Twende hapo hapo.
Anataka mkeka?
Action.
Ah, eh.
Asa unanuna nuna ni kwani wewe ni sultani kweli?
Ah, kwani wewe ukikubali ndio unakuwa sultan kweli?
Ndio yeye atuelezee.
Yaani ndo atueleze unajua.
Yaani kikubwa mnisaidie jamani, mambo yasiwe mengi tusiarefushe. Mimi ni damu yenu, ni ndugu yenu kabisa. Baba moja mama moja. Sijui mmeshanielewa jamani.
Leo hiyo.
Eh.
Ah.
Sema usifungue mlango wa gari hata.
Ishi kubwa hapa tunakusamea, au sio?
Kanisamee.
Tumsameheni tu.
Msisahau hiyo point ya kati ya sisi na yeye.
Ah, tuweze sasa kumsa.
Action.
Sasa mbona unasusa susa na wewe? Kwani unasusa kwa nini wewe sultani kweli?
Na tukifanya mimi nikiwa sultan kweli, wewe unaumia nini sasa? Atufanye haya mimi sultan kweli, haya mambo yaishi.
Hapo basi mi pasha.
Mimi simjui sasa, unajua sije kuangalia hata siku moja.
Anaimba.
Ah, yule wa Mtwara yule.
Sio waziri mkuu
Pasha gani? Eh?
wa Suleiman Khan.
Ah, twende.
Okay. Action.
Kuna kitu fulani ambacho unapungukiwa kichwani mwako. Fikra na
Na akili.
Akili hana huyo.
Twende.
Action.
Unajua yule ndugu yetu yule.
MK.
Bwana MK, si unajua alioa mwanamke ambaye kamzidi umri. Kwa hiyo yule mwanamke anakuwa na busara zake.
After shot gari.
Wale yule mwanamke si wa huyo huyo, social pia hiyo sini.
Kumbe ndio mimi. Wewe si umeniambia ndugu yetu kaoa?
Action.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho wewe unapungukiwa kwenye kichwa chako. Ni fikra.
Na akili.
Akili hana huyo.
Sina kweli.
Hauna akili. Wewe? Ah, wewe kuliamini.
Wenzetu kiwanja gani? Kwani kiwanja unacho? Kiwanja tunacho, kila Mtanzania kiwanja anacho. Kiko wapi? Kiko Taifa. Kuna kiwanja cha Taifa, kile ni cha kwetu wote, kile cha Mkapa. Hata wewe ukitaka pale unaenda unajenga.
Twende. Twende action.
Sawa.
Kwa hiyo haiuziki tena hii.
Hauwezi kuuza, yani huwezi kumpa kifaa mtu kiko hivi afu kwamba eti sio, labda uuze scraper.
Hatunamdanganya tu, gari imeisha mafuta, isukume hadi sheli, ikifika sheli inawaka. Si anaweza akaburuza hadi sheli akaenda kuweka mafuta, akiweka kiwasha iwaki, mimi nakimbia.
Hivi wewe akili zako mbovu unawalinganisha na watu wengine?
Wewe alafu mambo kunambia na akili mbovu, kuwa na adabu basi. Na kuuliza umekazana na akili mbovu na akili mbovu.
Okay, bye bye.
Ah, angekuwa anaturuhusu la.
Sawa, mtambulia vizuri unajua injini kununua injini mpya zaidi ya milioni 3 mpya na nini gari.
Okay.
Yaani kwa kifupi mwambie hivi kwamba yani afu kingine yani hiyo injini ndio gari.
Okay, twende, shaelewa hii.
Yaani hapa sawa gari imekufa hapa mbakia na scraper tu. Yaani hiyo gari hamna kitu. Basi yani iende hivyo. Twende jamani.
Okay.
Watoto wako unawaachia nini?
Kiwanja cha Taifa.
Kiwanja gani sasa? Kivipi yani?
Yaani kile si kiwanja cha Taifa. Kile mtu yoyote aliyokuwa Mtanzania mwene ndui, kile kiwanja kinamuhusu, kile cha Mkapa. Sijui umeshanielewa. Hata wewe ukitaka pale unaenda unajenga, ukitaka kuamini hilo, kipindi cha mafuriko watu wanatolewa huko wanapelekwa pale wanalala. Kile ni kiwanja chetu wote. Ni kiwanja cha nchi nzima kile. Tukisema tugayane gayane, unajenga unachojisikia.
Hivyo eh?
Ninunue kiwanja cha nini wakati kiwanja tunacho?
Hivyo eh? Kwa hiyo kumbe hata ile gesi inayoitwa Taifa ile ni gesi ya kila Mtanzania.
Chukua tia katika simu
Taifa nani sabuni.
ya kwako ile, fulia, pigia na masturbation.
Unasemaje mzee baba?
Baridi barafu.
Kama nilivyokupangilia mwanangu, ile gari kwanza chuma kali. Yaani chuma ya kwenda ni mshamba wote akiona chuma macho anamtoka.
Hamna noma, mimi nimekusoma.
Au sio? Chuma. Yaani hiyo chuma yenyewe mwanangu ninapokuambia.
Ngoja mamuai. Yaani huyu aniulize gari yako aina gani, we kabla sijajibu ninavyojingatangata wewe ndo unaona. After shot wenzetu.
Hicho unachokifikiria sio kitu kizuri kwa maisha ya watoto wako ya baadaye. Ulitakiwa uwekeze kwenye ardhi hiyo, eh? Watoto wasije wakasema Mdingi alikuwa fala. Umenielewa?
After shot. Action.
Watoto wasije baadaye wakakulaumu, umeshawaacha hamna chochote, wanasema baba alikuwa fala. Hiyo ni hatua mbaya. Au wewe mwenyewe Mungu anaweza asikuchukua akakuacha hadi ukazeeka, ushashindwa tena kupambana kutafuta hela za kodi, tena unatembea na msuli wako watu wanakujambisha. Ah.
Kuna kitu fulani ambacho unapungukiwa kichwani mwako. Fikra na
Na akili.
Akili hana huyo.
Twende.
Action.
Kiwanja gani?
Cha taifa.
Kiwanja cha taifa.
Kiwanja cha taifa kile ndio maana kinaitwa kiwanja cha taifa. Kila Mtanzania ana uhuru.
Kivipi yani?
Yaani kila Mtanzania ana uhuru wa kwenda kujenga pale. Taifa kile kiwanja cha Mkapa cha mpira kile. Viko viwili pale, kuna shamba la bibi alafu kuna kile kipya cha Mkapa kile.
Shamba la bibi yako?
Si ndio kile kinavyoitwa?
Ndio bibi yako?
Bibi yetu wote wa taifa.
Hivi bibi ni bibi gani?
Maria Nyerere.
Tunamjadili bibi.
Maria Nyerere.